Akilimali. Vipi ndugu?
Poa.
Vizuri.
Ya, mimi niko poa kabisa.
Hongereni.
Asante. Asante kwa hongera.
Furaha ni kubwa eh?
Naam.
Furaha ni kubwa.
Ya, furaha yetu si ni kubwa kwa sababu tumeshinda, kwa sababu tumeendeleza ile mwendelezo wa ushindi na tumejiweka katika mazingira mazuri kuelekea kwenye ubingwa. Kwa hiyo tunafurahi kwa kuweza kupata ushindi mkubwa kama huu ambao tulikuwa tunawaambia kila siku goli moja jamani linauma. Msione tunampiga Ken Gold goli moja ni kubwa, ushindi mkubwa, hawakuamini. Wao walikuwa wanaamini kwamba kushinda goli 4, unamfunga Tabora goli 4, unamfunga sui Fountain Gate 3, wakaamini ndio ushindi ambao unatakiwa kwenye ligi. Sisi tulikuwa tunawaambia ligi ina mechi nyingi, inatakiwa ushinde mchezo wako, usipoteze alama. Na sisi tukawaambia kwamba hatutaki kufanyaje? Hatutaki kushinda magoli mengi kwa sababu hatuna mpinzani wa kushindana naye kwa point. Wakawa tuamini bado. Sasa leo ndo wameona, leo mfuate Mzaramo, mfuate Kisugu, mwambie, muulize kwamba vipi ushindi wa goli moja unauma au umi? Goli moja ni ushindi, sio ushindi? Leo mashabiki wa Simba goli moja, mashabiki zaidi sio elfu milioni ngapi leo, elfu ngapi uwanjani? Zaidi ya 30,000 mashabiki. Leo wameondoka wananyoa kwa goli hili. Sasa leo wameona nguvu ya goli moja nadhani. Dabi. Ya, dabi ilikuwa nzuri kwa sababu sisi tunachotaka ni ushindani. Yanga Afrika sisi hatutaki kushinda mechi yani kirahisi kwamba mtu tumfumue 4 5. Sisi tunataka kuwaonyesha tu leo Simba kwamba sisi goli moja tunaloshinda linauma na ni muhimu, goli muhimu. Walikuwa hawaamini. Tumechukua pointi 3 kwa goli moja na tumewaumiza mashabiki zaidi ya 30,000 kwa goli moja hilo hilo. Kwa hiyo tunataka kuwaonyesha kwamba goli moja ni muhimu. Simba hawa hawatarudia kusahau goli moja. Nakwambieni kwa namna walivyoondoka leo, hawatarudia kusahau goli moja.
Mlikuwa mmedhamiria kupata hata hilo moja tu kwa alama tatu?
Hapana, wameharibu uwanja na mvua kwa sababu hatukupanga hivi. Wameamua kuleta gharika la mvua baada ya kuchungulia, wameona kwamba kwa mpira huu Yanga akicheza sehemu kavu, Boka anavyokimbia namna ile, wakaona wanaweza kuwafunga hata goli 7. Wamechungulia wakaona shida, wakaamua kushusha gharika la mvua. Mvua imenyesha nyingi, imeharibu uwanja, tumecheza kwenye maji, mpira haukuwa na raza upande wetu, hatujacheza mpira wetu ambao tunachezaga kila siku. Wachezaji walikuwa wanateleza ya kwao, haujui kama mvua za Simba. Wewe kwa nini kila dabi ngumu huwa wanaleta mvua? Waleta mvua kidogo kwenye dabi yetu mafunga 5. Sasa hivi wanaleta mvua nyingi. Kesho kuna jua kali sana. Kesho kuna jua kali sana kwa sababu hii mvua wanaiachia. Lakini leo wameleta wao. Na leo tumewafunga goli moja. Kwa hili moja sisi tunalishukuru kwa sababu tumeshinda kweli kwenye mazingira magumu ya mvua nyingi, lakini pia matope, tumewafunga goli moja. Sisi tunashukuru kama Yanga.
Chama mlimchukua kutoka kwao na yeye ndo alipiga ile free kick.
Tuliwaambia yule bigi wa Simba alikuwa ameshika mfuko mmoja mweusi. Akati anaingia Clatous Chota Chama, bigi mwenzie akamuuliza Bui, akamuuliza wewe kwenye listi umemweka Chama? Yule bigi akasema hajamweka Chama kwenye listi yao ya uchawi. Kwa hiyo anaingia tu Chama anachukua ile faulu anapiga kamba. Kwa hiyo sisi tunasema Chama ni mchezaji mzuri. Sasa wao watuambie Chama ni mzee au kijana? Leo wazee wameshinda game ya 4 mfululizo. Vijana wanalala tu. Nini wanakifanya mashabiki wa Simba? Na viongozi wao, mashabiki wao na wanachama wamesema hivi, kama Yanga kitufunga mara ya 4 wajiuzuru. Sasa sisi tunasubiri utekelezaji. Utekelezaji kuanzia benchi la ufundi mpaka viongozi wao wote wakina Try Again. Wote wanatakiwa wajiuzuru kwa maneno ya mashabiki wao. Je, watajiuzuru? Lakini mimi kama shabiki wa Yanga nawaombea msamaha. Jamani, Yanga ni bora sana. Hata kufungwa moja hivi washukuru. Viongozi wao wamepambana sana. Haikustahili tuwafunge moja. Viongozi wao ndo wamesababisha kuzunguka huko sui Zanzibar, Bagamoyo, kwenda wapi huko mpaka wameweza kufungwa goli moja. Wameenda katikati ya kiwanja, wakati wanaingia wamezunguka pale, sio wamefanyaje pale, wamefikia vitu vyao lakini wamekufa. Kwa hiyo viongozi wao washukuru, wamepambana. Ilikuwa leo ni zahama.
Shukrani sana.
Ah, poa.